Tuko Samia Cup kwenye ufunguzi. Mechi ya ufunguzi ni kati ya Crown Media, Crown FC I mean, dhidi ya Kombolela FC. Na kama unavyoona nyuma yangu, Kombolela ndo anajiandaa kuingia kwa ajili ya kuja kukichapa kwenye uwanja huu wa GSM wenyewe unapatikana Mikocheni. So tuko hapa kukupa zile updates zote siku ya kwanza kinachofanyika hapa, na kama unavyojua siku ya ufunguzi mambo yanakuwaga mengi kweli kweli. Kama unavyoona hiyo sound unaisikia huko nyuma ni Kombolela ndo wanataka kuingia. Sasa mimi nataka twende huko huko ambako wanatokea, maana Kigoma kinapigwa huku huku and then tunakuja nacho taratibu. So let's go tuwaone hao Kombolela walivyojiandaa na namna ambavyo wana vibe. Kama unavyoona wako na usafiri wa kutosha and you see kila mtu yuko busy kwa ajili ya kuhakikisha kwamba uingiaji uko sawa. Waigizaji wa Kombolela hao, so wote wataingia uwanjani, lakini wengi wao wataingia uwanjani, na ndio maana unaona vibe ni kubwa kweli kweli. Wachezaji wa timu yao ndo wanashuka kwenye gari na kama unavyoona wanapokelewa kwa vibe kubwa kweli kweli. Najua wengi unawafahamu na wengine hauwafahamu. Unamuona Ahmad Kikala na yeye naona anaongoza timu yake. Unamuona madirekta nawaona pia ambao wanashuka hapa kuja kusupport timu yao. Ni Samia Cup 2026. Saidi Saidi pia anatokea kwenye bus la Kombolela, na nafikiri na yeye yupo timu Kombolela kwenye mechi hii kwa sababu pengine timu ambazo alichezea mwaka jana mwaka huu hazipo kwenye mashindano. So wachezaji wa Kombolela mdogo mdogo ndo wanashuka kuelekea uwanjani Kombolela FC, na unaona hii ni kawaida sana kwa wachezaji kuzungumza wakiwa wanaelekea uwanjani. Nikipata nafasi ya kuzungumza nao basi nitazungumza na mmoja kati yao au wawili watatu, lakini ndo kama hivyo, Kigoma wamekuja nacho kuhakikisha kwamba kinachokwenda kutokea hapa sio cha mchezo, ni vibe over vibe over vibe over vibe. Saidi Saidi huyu hapa bana, na yeye ni mchezaji. Saidi, kwema?
Kwema.
Wewe sasa hivi unaenda kama Kombolela FC?
Mmoja ya mchezaji ambaye nimesajiliwa kwa hela nyingi.
Shilingi ngapi?
Paundi 6,000.
Sawa, shilingi ngapi ya kibongo?
Zilikuwa ni nyingi hadi nikashindwa kuzihesabu kawaida.
Umejuaje paundi 6,000?
Nimezihesabu kwa paundi.
Okay. Na nani mwingine tofauti na watu ambao wanacheza kwenye tamthilia ya Kombolela ambaye mko nayo?
Wapo wengi. Sasa kwa sababu mimi ndo nilikuwa mchezaji ambaye nimetambulishwa usiku na nasubiri nione wenzangu.
Okay. Niambie nini ambacho Crown unaweza kuambia kabla ya mechi?
Mimi nawaambia yani ingependeza kama Crown wote wangeshika kamera wakakaa nje afu wakawa na rekodi ili tutafutiwe timu ya kucheza nayo.
Wasicheze mpira.
Angalia ile squad. Mbavu ya huko anamaliza John Elisha, Siwa.
Naiona. Hai, si wanacheza? Hiyo michezo sasa.
Mbele anamaliza Ahmad Kikala. Kwanza tuna mganga tutakuua.
Ahmed Kikala ni nani?
Unaenda kama kiungo kwa katikati sasa hapo.
Huyo wa katikati. Okay, ngoja tupige naye story. Mtoto wa mzee Kikala, kwema?
Kwema tu za kwako.
Wewe unaenda nafasi ya ngapi pale?
Mimi striker.
Striker. Nimeona kama wewe ndio unatoa maelekezo pale nikasema
Mimi si ndo kapteni wa timu, yani unapozungumzia Kombolela mimi ndo mwenye timu yake sasa.
Nimesikia Kobisi atacheza yuko.
Yupo ndani, tuende mapema kule. Unanichelewesha au umetumwa? Acha kwanza niende nikafanye majukumu kwanza, tutahojiana baadaye.
Okay, kila la heri, kila la heri.
Haya sawa, shukrani.
Okay, bado tuko na timu Kombolela, wao ndo wanaingia uwanjani sasa hivi, na kama unavyojua leo ni mechi ya ufunguzi kati ya Crown FC dhidi ya Kombolela FC. Bado tuko hapa, nitakuonyesha kwenye pitch namna wanavyocheza. As you can see, media we cover everything. So.
Wao bila, sisi tano. Wao bila, sisi tano. Wanangu, tunaamsha.